Nini wewe? Eh? Lisa, unataka nini? Unanitafuta nini? Lisa, Lisa, nitakuja kukuvunja wewe. Nitakuja kukuvunja. Wewe endelea tu.
Mama, naomba unisikilize.
Nikusikize nini? Sina haja ya kukusikiza mtoto jeuri kama wewe. Mtoto Firauni. Mtoto usiyemjali mamako, unayemdharau mamako, unaona kama kitu gani? Sina haja ya kukusikiliza. Kwanza niondokee hapa.
Nimetambua kwamba nakukosea. Naomba tuishi vizuri kama zamani.
Kwa hiyo
Naomba unisamehe mama yangu. Naomba tuishi vizuri kama zamani. Hata huyo baba pia nitamheshimu na kumpenda na nitatii maagizo yako yote.
hivi unasemaje wewe? Eh? Sijakusikia au nimekusikia sijakuelewa? Eh? Unasema?
Nimetambua kwamba nakukosea sana mama yangu, na si vyema mimi mtoto kubishana na mzazi wangu. Naomba unisamehe mama.
Kwa hiyo mpaka mtishio kufukuzwa na kunyima chakula ndio uombe msamaha?
Hapana mama, sio hivyo.
Lisa, unajifanya umekuwa mwenyewe. Ni mtoto wewe. Nimekusamehe, furahi sasa.
Aya, asante mama.
Pole sana.
Asante.
Ndio majukumu hayo. Si unajua mambo yetu bwana.
Kweli
Asante. Shika. Hii dawa inatakiwa uifanye leo hii hii. Yaani kama hukuifanya leo itakuwa haifanyi kazi tena hiyo dawa. Na kama utaipoteza dawa hiyo, mizimu yetu haiwezi kutugea dawa nyingine tena. Kwa hiyo jitahidi, fanya uwezavyo uifanye leo hii hii dawa. Sawa? Tumeelewana eh?
nimekuelewa.
Ufanye kama hivyo nilivyokuambia.
Sawa.
Ah, kazi kwako.
Lakini naifanyaje?
Ah, umeuliza vizuri sana. Mimi ndo maana mimi wewe nakupenda, nakupa majukumu kama hayo. Wewe itabidi uende usiku mnene sana. Utamkuta amelala fofofo. Mnusishe kwenye zile pua zake tu. Yaani kama tutapata bahati akaivuta hii dawa, tumefanikiwa mambo yetu, hatoamka mpaka anazikwa.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ufanye kama hivyo nilivyokuambia.
Nashukuru.
Eh? Sasa usiniangushe.
Sawa. Haya, asante.
Asante. Kama hivyo eh?
Haya.
Usiniangushe.
Haya.
Unajua Bilugendo. Mimi napenda sana kuku, ila bata hasa ndo mahaba yangu yalipodondokea, si nyama yake au mayai yake. Zamani nilikuwa nakula ya kanga, lakini kanga siku hizi adimu. Sasa tofauti kati ya nyama ya bata na nyama ya kuku, kuku mtamu, bata mtamu, lakini kuna kitu bata kamzidi kuku.
Hey.
Ehe. Ndio mwanafasihi akafikisha ujumbe kwa hadhira. Tofauti nimepata, bata kazidi shauku, shauku, shauku.
Hey. Sio kwa kuimba huko.
Mama, mimi natoka mara moja naelekea senta.
Ushaanza kuzurura. Senta unaenda kufanya nini?
Kuna vitu naenda kununua mama.
Unajua mimi sipendi tabia ya kuzurura.
Mwache aende bwana.
Sipendi kabisa kuzurura. Haya, nenda. Uwahi kurudi kabla jua halijazama.
Sawa mama. Baadaye.
Haya, cha kuzurura. Haya. Kwa nini unamfanya hivyo mtoto?
Yaani kiukweli nilitaka tu nibaki nalo katika nafsi yangu nisizungumze, lakini limefika hapa, na hivyo ulivyoniuliza, acha nilitapike. Nilikuwa nampenda sana yule binti yako, na wewe mwenyewe shahidi. Yaani upendo wangu ulifikia hatua nikamwona Lisa kama binti yangu mwenyewe, na ndio maana niliudhihirisha kwa vitendo, nikadhamini, nikamsomesha masomo yake, na misaada yote na majukumu ya mzazi kwa mtoto niliikabili kama inavyostahili, au uongo? Sasa nikitegemea kwamba yule mtoto ataniheshimu, atanithamini, lakini dharau, kiburi na ngebe alivyonionyesha tangu amerejea kutoka katika hayo masomo anayolingia, ambayo hajui kama mimi ndo nimesaidia mpaka kayapata, yamefanya nimchukie Lisa. Namchukia sana, namchukia kabisa. Hivi alivyotoka tu kuaga anakwenda, ndio maana nikamwambia mwache aende. Na Mungu angekuwa anasikia maombi yangu angemtokomezea huko huko, alale huko huko, abaki huko huko, maaluni kabisa.
Maneno gani hayo unaongea mume wangu? Alale huko, alale wapi?
Anakela.
Alale wapi?
Haki ya Mungu na mtume mwanao anakela. Bilugendo, mimi nakwambia ukweli. Hii sio mimi tu, mtu yoyote asingeweza kuvumilia. Yaani mtu inafikia hatua anakunyima hata amani katika nafsi. Dakika mbili tu anapokuwa hayupo unajisikia mtu huru. Lakini anapokuwepo hapa nyumbani, yani inakuwa kama vile
Kama vile nini? Unakaa hapa kwa uhuru wote, ashakufukuza hapa nyumbani? Mbona unaishi kwa amani tu?
hamna bwana, amani imetetereka. Imetetereka, sio kama tulivyokuwa kama yeye alivyokuwa hayupo. Kweli hajawahi kunifukuza, lakini
Lakini nini? Unajua usipende kumkwaza mtu kwa maneno yako.
namkwaza nani?
Mimi mama yake.
Basi mama, mimi nia yangu ilikuwa tunisoe dukuduku langu, lakini wewe sina nia ya kukukwaza.
Yaani mtu kianza ni kulalamika wewe, kulalamika wewe.
Basi Bilugendo, tusameane bwana.
Kwanza mtoto mwenyewe kashaomba msamaha.
Unasemaje?
Kanambia mama, mimi naomba nisamehe na baba pia vile vile anisamehe. Yaishe.
Wewe Bilugendo, we Lisa akakuomba msamaha?
Ndio.
Lisa huyu?
Ndio.
Ah, hapo kwa kweli mimi nitasema hata kama nitakuwa nakukwaza, potelea mbali. Yaani kusoma hujui hata picha uone. Huyu binti anaonekana kabisa katika moyo wake kuna kitu, kuna kisokoro kwinyo. Na Lisa bado binti mdogo, anakaa na visilani na chuki bila sababu. Akija kuwa mzee unafikiri atakuja kuwaje yule mtoto? Hana cha msamaha, hana cha nini.
Kweli. Lakini inawezekana kweli akawa amenidanganya.
Tena nakusisitiza Mama Lisa, narudia tena, muangalie sana Lisa. Unajua mimi namtizama Lisa, naona kabisa chuki yake katika mahusiano yetu ni kubwa sana. Wewe ni mama yake, eh? Mumeo ametangulia mbele za haki. Bado wewe Bilugendo haujakuwa mzee kusema unaweza ukaishi bila mwenza, unatakiwa upate faraja, eh? Unaposikia njaa mdomo huku unakula chakula, na huko sehemu nyingine chakula chake itakuwaje?
Inawezekana ikawa kweli.
Wewe ni mama yake. Sasa anakaa badala ya vipi? Mimi nitakuja ku hiyo nimesema siwezi kufanya ujinga huo hata siku moja. Mimi nina nidhamu zangu bwana. Mimi nina maadili bwana.
Sasa maneno gani unayoongea hayo jamani?
Hiyo nilisema tu katika kulopoka lopoka.
Ila hapo pa kusema inawezekana ananidanganya. Mimi mwenyewe sasa linaniingia kwa kweli.
Anakudanganya mwanao.
Hilo linaniingia.
Ukisikia ndalilo ndo hii. Leo nimekula mzigo. Vipi?
Ah, si huyu mtoto.
Eti mpaka saizi hajarudi.
Shika hii dawa, inatakiwa uifanye leo hii hii. Yaani kama ukuifanya leo itakuwa haifanyi kazi tena hiyo dawa, na kama utaipoteza dawa hiyo, mizimu yetu haiwezi kutugea dawa nyingine tena.
Haya mambo gani jamani?
Atakuwa wapi sasa?
Mimi hata sielewi.
Lakini mimi nafikiri ni vyema tungeachana tu na habari za huyo mtoto, kwa sababu Lisa sio mtoto mdogo kiasi hiko. Atarudi tu, kwa sababu ukiangalia bado mapema, sawa, jua limekuchwa, lakini usiku bado hujaingia. Kwa hiyo atarudi tu. Mimi nafikiri tungeendelea tu na mambo yetu, au unasema tena kama hajarudi ndo vizuri, tujinafasi.
Sasa sijui atakuwa wapi. Sijui atarudi saa ngapi. Na asiporudi sasa nitafanyaje? Asiporudi itakuwaje? Sasa unaniangalia mimi na maana mimi silali.
Malaya mkubwa wewe. Aya, mwite sasa mwanamume wako. Nitie mwanamume wako kabla sijakuchoma moto kibanda chenu hiki. Ina maana unisikia? Mama usiokuwa na huruma na hali kuja kunichukulia mume wangu? La! Nimekwambia nitolewe mwanamume wewe. Toka hapa kabla sijaenda kuosha kibanda chenu saa hizi.
Wewe mwanaume toka humo ndani.
Ah.
Kuna tatizo?
Unachungulia nini? Mwanamume atakuwa sana aibu. Haya, hapa wapi? Hapa ndio nyumbani kwako? Hapa ndio nyumbani kwako? Nakuuliza, hapa ndio nyumbani kwako? Waone sura zilipoporomoka, watu wazima msiokuwa na haya. Unamwangalia nani? Hebu nipishe mimi mtu mzima usiokuwa na haya, usitoko kutulia na umeza watu kutaka kuongeza watu tu. Muone kwanza. Hebu twende nyumbani kule. Twende nyumbani. Twende nyumbani kule mwanamume usiokuwa na haya. La! Una hata aibu. Una hata aibu. Hebu twende kule. Muone kwanza. Nini? Kitu gani? Unaniomba nini? Sauti nini? Twende nyumbani kule. Muone kwanza. La! Una hata aibu. Muone. Sura imekuporomoka kutaka na wenzio, akawenzio. Mwanamume mtu mzima usiokuwa na haya. La! Una hata aibu. Saa hizi saa 8 za usiku kaja kukaa na mkeo. Twende kule. Mwanamume mzima usiokuwa na haya, muone. Sura imekuporomoka kwa aibu uliokuwa nayo.
Fungua mlango.
Ufungue mlango kitu gani? Mwanamume mzima huna hata haya. La! Hey, haya bisha tena. Bisha. Wewe ulikuwa unabisha eh? Na kuzaa ulikuwa unabisha eh?
Sawa, mimi nimekosea, lakini tutazungumza ndani. Hayo mapiga makelele.
Uzungumze ndani na nani? Uongee ndani na nani? Na utalipa kwa dhambi unazozifanya kwa damu mnaomwaga huyo na malaya mwenzio mnashirikiana kwenda kumuua baba watu kitu gani?
Wewe unajua hizo unavyoongea, mimi najikaza hasira zangu, unanifedhehesha, unajua nitakuja kukupiga.
Nini? Nipige tena. Nipige, wewe sio dawa kunipiga.
Unajua nazuia hasira zangu, unanidhalilisha saa hizo watu wasahau.
Unazuia sura nini? Na kudhalilisha nisikwambie unayofanya.
Eh bwana, fungua mlango.
Nifungue mlango kitu gani malaya?
Nilofanya mimi ni kazi ya bure. Na kuuliza kazi nilofanya ni ya bure?
Jamani, mimi mkinilaumu mtakuwa mnanionea tu. Kwa sababu yule mtoto aliniambia kwamba anatoka kidogo na ilikuwa mapema, mimi sikujua kwamba ataenda kulala huko.
Nyamaza wewe. Wewe umejua fika yule mtoto na kazi naye. Kwa nini umruhusu kutoka? Eh? Kwa nini umemruhusu kutoka?
Mimi nachoomba mnisamee tu. Tuanze upya na kwa masharti nafuu.
Eti kirahisi. Mimi naomba mnisamehe, naomba kirahisi rahisi tu tukusamehe vivi. Wewe ulifikiri kazi hii kazi ya urahisi rahisi hivyo hivyo? Hii kazi
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Siku zote hizi kazi tunazofanya sio kazi za kurudia rudia. Na hatufanyi kwa kubahatisha. Tukifanya tumemaliza.
sawa sawa. Kwanza wewe mwanao amerudi.
Hajarudi.
Ina maana ulikuwa uelewi wapi alikolala.
Mimi sijui.
Sasa nitachokifanya kitu kimoja. Nakwenda kuwaomba. Nawaomba wakikubali tutarudi tena. Naomba mizimu yetu ya kichawi.
Sawa, nitashukuru.
Umenielewa? Na huyo binti yako kama ukimkuta huko nyumbani uje unipe taarifa haraka sana. Sawa?
Sawa.
Usifanye dharau.
Sawa.
Ha, nenda. Nenda bwana wewe. Toka hapa. Guruguja mkubwa wewe. Mwangalie kwanza. Macho kapa kapa kapa. Mtu mbaya sana huyu. Hana. Mimi usijue alikolala. Wewe chunga sana wewe.
Hawezi kuleta masiala. Hawezi kuleta masiala kwako.
Lakini wewe muache tu, atapambana na mimi. Ah, wewe nenda. Tutawasiliana. Ah, yule asitusumbue akili zetu.
Sawa sawa.
Nasema hivi tutawasiliana.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Hala, kwa nini bwana? Si watu wazima bwana. Si tuna mambo yetu, ndio shughuli zetu hizi bwana. Ah, tunazoea usiku hapa. Umbavu. Chunga sana wewe.
Shikamoo mama.
Sina haja na salamu yako. Nataka uniambie leo umelala wapi? Naongea na wewe Firauni, leo umelala wapi? Ah, unajifanya umekuwa sio eh? Mpaka inafikia hatua ya kwenda kulala nje. Sinaongea na wewe? Na ninashukuru sana ulichonifanyia. Ila ninachokwambia, ukiendelea kuishi hapa nyumbani, kitachokupata usije ukalia na mtu.
Siogopi chochote nimesema. Na sitoki na nitafia hapa hapa kwenye nyumba ya baba yangu. Nimeshajua njama zenu zote. Na siogopi. Na huyo mshindo wako huyo mwambie ama zake ama zangu.
Lisa, umepata wapi jeuri ya kuongea hivyo? Naongea na wewe mbwa, umepata wapi jeuri ya kuongea hivyo?
Na mliomfanyia babangu yote nimeshayagundua. Na ndio maana jana sijalala hapa ndani hapa. Sasa nawaambia niko tayari kwa lolote.
Unajifanya jasiri, si ndio? Sasa tutaona kati ya mimi na wewe nani aliyemzaa mwenzie. Mshenzi mkubwa wewe mbwa, tena kasoro mkia.
Unataka kumfanya nini huyo binti?
Wewe binti, mtu anapokuita mtu mzima unatakiwa unasimama, unakimbia, unakimbia nini? Bichema, nimemwita huyu binti nataka kumuuliza, nashangaa anakimbia. Kinachomkimbiza nini? Hebu muulize kwanza.
Muongo mkubwa anataka kunizuru huyo.
Nani?
Hata mimi nilijua hilo. Lakini hataweza. Walinzi wako tupo wengi.
Bado una hamu na damu ya mtu eh? Nakuuliza, bado una damu ya mtu mwingine? Damu ya baba yake huyu haijakutosha.
Chema. Wewe Bi Chema ninayekufahamu mimi? Chema, kweli wewe kunitamkia mimi maneno hayo Chema?
Ndio mimi Chema. Tena nimeongea mbele ya huyu binti.
Ha!
Wewe ulihusika na kifo cha baba yake huyu na hao wajinga wenzako.
Wewe.
Sasa ndio nishasema ole wako uende ukawaambia hao wajinga wenzio kwenye kikao. Nitakuua mchana mchana na maiti yako isipatikane. Ondoka. Nimesema ondoka.
Na huyo mshindo wako.
Haya, rudia hiyo vizuri kwa utaratibu na mwambie mshindo wako. Action.
Mwambie na huyo mshindo wake.
Haya, ipige dialogue yote.
Okay.
Action. Siondoki, nitafia hapa hapa. Action. Wewe kuwa na amani kabisa. Wewe hesabia hiyo peta hiyo after shot.
Aha, kwa hiyo unajifanya jasiri eh? Sasa ninachokwambia, tutaona kati ya mimi na wewe.
Hawa watu wana roho mbaya sana. Na kwanza subiri kwanza. Hii nimeitoa kabisa.
Take two. Mkeo na Biwanje, yani mapenzi yao mubashara.
After shot, after shot, after shot. Sio mkeo, mumeo.
Ala! Ila kuna nyuki hapo unasikia?
Hawana shida hao. Action.
Huo au hicho ndio kilikuwa chanzo changu cha mimi kuwa na
Tuende tena. Take 3, action. Nilimwangalia, huyu ni Chema kweli ananitamkia mimi maneno hayo? Kwa kweli sikuyaamini macho yangu, sikuyaamini masikio yangu. Lakini ule mwendelezo nilikuwa na miwani au nimeivua sehemu.
unanionea kwa sababu yule mtoto aliaga kwamba anaenda mjini na ilikuwa mapema sana, sikujua kwamba atalala.
Nyamaza wewe Koleta.
Sio Koleta, ana jina lake Bimgendo.
Bilugendo. Du. Du. Shabani
Sema
Mpe ki.
alikuwa mzuri. Sisi umezidi sana maneno.
wewe ndende. Ndende.
Sisemi tena.
Wala hamna shaka yoyote. Ila nimepata ujumbe kutoka kwa rafiki yako wa karibu sana na wewe. Kaniambia una mambo